Shukrani kwa serikali ya mkoa pamoja na wilaya tunazofanyia kazi kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukipata katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na AZAKI mkoani Singida. Asanteni sana. Tunaamini ushirikiano huu umewezesha kwa pamoja kufikia malengo, kufikia mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi tunayotekeleza sasa kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Singida una jumla ya AZAKI takriban 80 ambazo zinatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri za wilaya zote. Baadhi ya AZAKI tayari zinatekeleza miradi mbalimbali na zingine hazitekelezi ingawa zimesajiliwa na zipo katika harakati za kutafuta rasilimali kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali. Miradi inayotekeleza katika afua, miradi hiyo inatekelezwa katika afua za afya, elimu, msaada wa kisheria, usawa wa kijinsia, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kilimo, watoto, mazingira, maji na usafi wa mazingira, utawala bora, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uwezeshaji kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, AZAKI katika kipindi cha mwaka 2022 zimetoa takribani ajira 400 za moja kwa moja. Ajira hizi ni mojawapo ya njia ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kutengeneza ajira kwa wananchi wake. Pia pamoja na mambo mengine, AZAKI zimekuwa zikiwajengea uwezo wahitimu wanaomaliza vyuo mbalimbali ili kuwawezesha kupata uzoefu katika utendaji wa kazi. Katika eneo hili jumla ya vijana 150, takriban 150 wamepata nafasi ya kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mwaka 2022 jumla ya takriban shilingi bilioni 8 zimetumika kutekeleza miradi katika mkoa wa Singida katika afua za elimu, katika afua za afya, elimu, msaada wa kisheria, usawa wa kijinsia, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, kilimo, watoto, mazingira, maji na usafi wa mazingira, utawala bora, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uwezeshaji kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki sekta ya AZAKI imepata mafanikio yafuatayo kwa mkoa wa Singida. Kwanza, kama nilivyosema awali, kutoa ajira rasmi 400 na ajira 150 kwa vijana ambao tunajengea uwezo ambao wanatoka vyuoni. Lakini pili, kutengeneza ajira kwa vijana kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kipindi hicho cha mwaka 2022. Tatu, kuboresha huduma za afya kupitia miradi mbalimbali ambayo inayolenga kuboresha afya. Lakini nne, kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida ikilenga kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha mazingira. Tano, kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo, ya chakula na biashara kupitia miradi mbalimbali ambayo pia inaendelea kutekelezwa. Sita, kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya mila potofu zinazochangia kuendelea kwa vitendo vya ukeketaji na ukatili wa kijinsia. Na saba, kuendelea kutoa elimu na huduma za afya kwa watu wanaoishi na VVU na ukimwi katika maeneo mbalimbali. Nane, kuendelea kutoa msaada wa kisheria kwa waathirika wa unyanyasaji na matukio yoyote yanayovunja haki za binadamu. Na tisa, kuongeza ushirikiano baina ya AZAKI na serikali ya mkoa wa Singida, kitu ambacho kimerahisisha sana utendaji wa kazi na kuongeza idadi ya wanufaika katika miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. AZAKI mkoa wa Singida zinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni mkoa wa Singida unaonekana kama sio kipaumbele cha wahisani mbalimbali, hali inayosababisha miradi kuwa michache na kushindwa kuchangia vilivyo katika kukuza uchumi na kutatua changamoto zinazokabili wananchi. Lakini pili, mheshimiwa, ni kwamba elimu ndogo kuhusu kodi ya mapato kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali inayopelekea mashirika kupiga faini kubwa Zisizolipika na Mamlaka ya Mapato TRA nchini. Hii ni pamoja na mfumo mpya wa kidijitali wa ulipaji kodi. Wadau wengi hawajapata mafunzo kutoka mamlaka husika. Kwa hizi ni changamoto kubwa mbili ambazo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa mkoa wa Singida yanakumbana nazo, hasa hapo ukiangalia kwenye swala la elimu ya kodi ni kwamba utakuta shirika limesajiliwa lakini halina mfanyakazi hata mmoja anayemlipa, linatakiwa tunaita kufaili return kila mwezi. Isipo file return ambayo lina faili 00 inakuja nakuta ikichelewa kwa ule muda uliopangwa inalazimika kupigwa faini ambayo haipungui 250,000 kwa mwezi. Kwa hii imekuwa changamoto kubwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, naomba nikuhakikishie kuwa AZAKI za mkoa wa Singida zinaunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuleta maendeleo ya mkoa wa Singida, na tupo tayari kuendelea kutoa mchango wetu katika kuhakikisha kuwa mkoa unapata maendeleo endelevu.